Nikatoka kule nani Kiwalani kule ndo nikaja nikahamia huku Majoe kule walikuwa wanaita Songo Songo kule, nikahamia Songo Songo kule. Sasa kule na kwenyewe sasa ikawa mikiki mikiki, siku Yanga ikicheza, nyimbo za Yanga kama zote. Alafu mimi sinaga tabia moja, redio mpaka juu kama niko disco vile. Mwenye nyumba kule una hama unanipigia kelele, wengine una pressure za Yanga kama kawaida, yani kale nako kujaga kale.
Unapiga nyimbo gani za Yanga? Na kale kale kwa mfano kuja nako Taifa.
Alafu kipindi kile sasa kuna nyimbo ile Yanga Afrika, Yanga moto ya kimataifa. Yanga libebaga kombe la Golden Info kule.
Mtu pigie kidogo hiyo.
Yanga moto, Yanga Yanga moto, Yanga Afrika ya kimataifa, mabingwa Afrika Mashariki. Bwana, hiyo nyimbo ilibamba. Eddie Karunyamila aliimba hiyo nyimbo hiyo. Yaani bonge la nyimbo. Mwenye nyumba baba we. Ai.
Akakuashia moto.
Baba mwenye nyumba alikuwa hama sijui nini nini. Baba nilikuwa napata tabu. Nyimbo za Yanga nataka kupiga, nataka punguza sauti. Nikasema mimi mambo ya kujibana bana mimi siwezi mimi.
Wewe na Yanga mwanzo mwisho.
Mimi na Yanga nakwambia, yani nakwambia mimi Yanga ikiwa nacheza mimi mpaka naumwa mimi. Na sasa nisipo.
Twende hapa sasa kwanza.
Basi ikabidi sasa nihamie huku Majoe cha lada chuo.
Aha.
Tena kabla sijama kule, ndio nilipotoka kule, ndio nikaja kujenga hiki kieneo changu hapa. Sasa hapa napiga nyimbo ninavyotaka mimi, nabomoa.
Haumsumbui shemeji?
Shemeji. Sasa unajua siku moja wanakwambia ukizoea na mtu mpiga kelele, ila kabla hujafika ukisikia kelele. Kwa sababu yule shemeji yako yule naye alikuwa anakaa nyumba ya karibu. Unaona bana? Sasa mikelele na mivuvuzela na kila kitu.
Kipindi hicho bado hamjakaa wote pamoja.
Hatujakaa wote.
Hiyo anakaa jirani hapo.
Kipindi hiyo msela sasa. Alikuwa mwanamke wa kwanza akanikimbia kwa ajili ya Yanga, akaja wa pili, hayo hayo kwa sababu hiyo.
Uliachwa kwa sababu ya Yanga.
Sasa hivi kwa mfano ndugu yangu, hivi leo hii unapigwa simu ya kazi. Kesho unapigwa simu ya kazi leo hii. Alafu kesho kuna Yanga inacheza. Alafu sasa naongopa za kwamba bwana kesho nitakuja. Kukicha asubuhi navuta shuka. Yule mwanamke anakuamsha bwana, muda wa kwenda kutafuta hela, jamaa alikupigia simu.
Pia anakuona unaenda Taifa.
Naenda akamwambia bwana mimi naumwa bwana. Akamwambia unaumwa wewe? Naumwa. Basi ananiacha. Anaona mida ya mida kama Yanga inacheza saa 10, anaona saa 5 shakamata vuvuzela naondoka. Unaenda wapi? Akamwambia ni wewe unasema unaumwa wewe. Yaani ina maana umekataa kwenda kufanya kazi, ila kwenye Yanga ushapona. Kwa staili mimi.
Hamna, hatuwezani.
Hata mabosi wengine naweza nikawaongopea akanipigia simu sasa hivi. Akamwambia bwana kesho sawa nitakuja. Lakini asubuhi nakwambia naumwa. Sasa mwisho wa siku sasa mpira umesha naniona YouTube. Akamwambia bwana kazi yangu kule imelala.
Wewe tunakuona YouTube.
Alafu kwenye kazi ya ujaji unasema unaumwa, mbona kwenye YouTube nakwambia bwana nimepata unavaa sasa kwa staili hiyo. Mimi na wewe mpaka sasa hivi unaambia kuna simu unazosikia za boss. Ndio baadaye sio maarufu, baadaye ndio nikaje, ndio ile ilipokuja neno utopolo ndio nikaanza kujulikana sasa. Ndio nikaanza kujulikana sasa. Nikaanza kujulikana. Ndio mpaka sasa hivi unaona naendelea kushare, nazidi kupepea tu, nazidi yani la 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 la.
Mzee Utopolo anazidi kupaa. Twende hapa. Mimi nataka nikuulize swali moja. Unaipenda Yanga mpaka inafika stage saa 10 unaamka. Saa 10 usiku unakwenda Taifa, I mean airport, labda Young Africans anarudi kutokea nje ya nchi au anaondoka, anakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Unamwachaje shemeji muda huo?
Ye mwenyewe kwanza hata mzazi wake alishamwambiaga kwambia hapo unapokwenda huyo jamaa muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote akisikia jambo la Yanga tu, bwana huyo anakuacha. Kwa hiyo mwenyewe tayari alishaambiwa na yeye mwenyewe ananijua.
Kumbe ameshajua.
Anajua, unajua siku zote mtu ambaye kashaambiwa hata na familia yake kwamba huyo mtu unapokwenda hapo uvumilie. Na kuvumilia kwenyewe huyo bwana pombe hanywi, bangi havuti, sigara havuti, ulevi wake yeye ni Yanga. Asisikie jambo la Yanga hata saa 8 ya usiku. Na kinachonifanya, unajua mimi, unajua duniani
Subiri kwanza. Kwa nini unaipenda Yanga kiasi hiki?
unajua mimi naipenda Yanga, mimi sio shabiki wa mpira. Unajua mashabiki tuko aina mbili. Aina mbili. Kuna shabiki wa timu, alafu kuna shabiki wa mpira. Shabiki wa mpira yule ambaye yeye hata Manchester ikicheza anaenda kuangalia, Arsenal ikicheza anaenda kuangalia, KMC ikicheza, yani timu yoyote atakayoona kwamba ina jambo la mpira, yeye anaenda kushangilia. Lakini sasa shabiki wa timu ana timu moja tu. Na ndio maana sasa Yanga ikifungwa sina sehemu ya kujipozea. Kuna wengine wale ambao timu Yanga ikifungwa kuna sehemu, labda Yanga imefungwa kwa mfano imecheza saa 10, ikifungwa labda saa 12 kuna mechi labda ya Manchester, anaenda kujipozea kwenye Arsenal. Lakini mimi Yanga ikifungwa sina sehemu ya kujipozea. Ina maana narudi nyumbani naugulia.
Unaumia kweli kweli.
Naumia kweli kweli kwa sababu sina sehemu ya kujipozea. Kwa
Twende hapa. Ikitokea Young Africans imefungwa, labda tuseme na wekundu wa Msimbazi Simba, hali yako mtaani hapa inakuwaje unapotoka kule?
Yaani Yanga na nani?
Imefungwa na Simba, timu yoyote, especially Simba, tufanye Simba kwa maana imewafunga, labda mechi gani ambayo iliwafunga Simba?
Na timu yoyote ile. Timu yoyote ile.
Ukitoka uwanjani ukifika maeneo haya nyumbani kwako, watu wengi wanakuja kwamba ni Young Africans. Unapata habari gani?
Nakwambia hivi ndugu yangu, na sio Simba tu. Yaani mi hata kitimu chochote kikanifunga hata mechi ya kirafiki. Uweze mimi hata kama tumeongozana hapo mtaani mashabiki hata 100 wa Yanga, lakini wanaachwa wale wote wapita kivumbi kwangu mimi.
Wanakuvaa wewe.
Unakwambia umaarufu una furaha, una kalaha na una furaha ndani yake. Yaani una furaha na kalaha ndani yake. Furaha Yanga ishinde. Timu unaoipenda ishinde. Ila ikifungwa, ai, na hivi sasa hivi ninavyowabomoaga watoto wa Mudi. Ai, sasa siku Yanga ikishinda, ikifungwa, mama mama mama. Gongo la Mboto pale.
Mtani pakoje?
Kwanza ni kama kwa mfano nimeenda uwanjani. Gongo la Mboto pale waga sipiti pale. Kimiaka ya nyuma nilikuwa na mtoto wangu wa kike. Nilikuwa nikipita pale nakwambia wananikamata mimi, wananimwagia mchanga mpaka mwanangu anamwagia mchanga, baadaye mtoto wangu akakataa kwenda uwanjani.
Mashabiki wa timu gani? Yanga si
Simba tena sasa hivi sio Simba tu, mpaka wale ambao wanaitwa bendera fata upepo. Na wao wakishaona mashabiki wa Simba wananizonga zonga mimi, naona ni baa, yani bendera fata upepo.
wanakuvaa.
Unaona bana, hata ambaye sio mpenda mpira, yani yeye mwenyewe na bendera fata upepo. Napata tabu, napata kero. Tena tena kutoka uwanjani. Hata kwa sasa hivi nikienda kuangalia, kwa mfano Yanga imecheza mikono. Maana mechi za mikoani mimi zinanishinda, nisiwe muongo. Kwa mfano sasa ndo Yanga imecheza kwa afu ikafungwa. Ndo natoka kwenye kibanda kule. Sasa navyorudi sasa hapo Majoe la hapo la Dachuo hapo nakwambiaga bana. La Dachuo kuna sehemu moja inaitwa la Dachuo, maana huko wanasema Majoe la Dachuo. Sasa kuna chuo kimoja wanaita Majoe la mama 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 mama.
Ya, ulitupa hiyo story ya. Watu wanaona wewe.
Ya kama kile kiredio sometimes wanakinyang'anya kile filimbi kama wanainyang'anyaga hiyo, wananivua wananimwagia michanga. Mimi washawahi kunivunjia mpaka vuvuzela pale. Mashabiki wa Simba. Sasa nilipoona wanavurugu vurugu, ai sikati tamaa.
Ukati tamaa.
Sasa hivi sasa Yanga kama imefungwa ndo waga nabadilisha njia. Napita huko kwenye matembele huko, napita kwenye matembele. Napita kwenye matembele huko napita kwenye matembele ya watu huko.
Unapita kwenye matembele ya watu.
Sasa nikipita hapo nanyang'anya vuvuzela navunja. Sasa bora sasa ikifungwa kule napita hivi, nakuja huko. Yaani hata tumeongozana mashabiki hata 100 wa Yanga, lakini wale wote wanapita wananizonga mimi peke yangu.
Ya Simba kwa mfano zile tano mlizopiga Simba, hali ilikuwaje mtaani?
Mama mama mama, nimekwambia watu wa Simba kwanza walitupigaga wao tano, sikulala hapa. Walikuja walitupigaga zile tano zile ambao kulikuwa kuna mgogoro wa Yanga baina ya wazee wa Yanga na vijana wa Yanga. Zile tano zile. Ilikuwa si kombe la si la ligi, si ilikuwa la shirikisho la Azam Federation. Mama mama mashabiki.
Walikuja hapa.
Ay tena mashabiki wa Simba hata miaka nyuma kitufungaga walikuwa wanakuja hapa. Unaona bana. Sasa zile tano hapa mimi nilihama, nilienda kwa dadangu Pugu, nilikaa karibu wiki nzima.
Ukakimbia nyumbani kwako.
Kwa sababu kelo, yani jioni mpira ukisha anakuja, usiku anakuja, asubuhi anakuja, mchana ikabidi nihame nyumba nikakaa Pugu kwa dadangu kule. Sasa baadaye kulivyopoa ndo narudi sasa. Na hiyo kurudi kwenyewe nategea labda baada ya siku tatu, kama sasa hivi tunajua baada ya siku tatu mechi. Ndo baada ya siku tatu sasa ndo nikaja sasa, ndo nikae kidogo sasa. Alafu tena nategea siku hiyo labda Yanga inacheza. Ndo najifanya kana naenda bandani. Kwa kule na kwenyewe sasa nataka nishinde ili nipite na kisingizio cha kwa sababu unanijuaga mimi panchi zangu. Mimi na uwezo wa kusababisha kuwasimamisha mashabiki wa Simba hata wawe 100 ubavuni nao. Hapa. Papa papa lila hawa niwezi.
Nitakuletea mashabiki wa Simba tufanye nao battle hapa.
Mama nawakimbiza wote wale. La. Mimi barabarani hapo wananiogopaga mimi. Watu wengi wanasemaga kwamba wanajua kuongea. Nikifikaga mimi nasimamisha mtaa pale. Kwa sababu mimi nikikaa na wale viumbe hawa niweze. Kwanza mimi kwanza yeye anaongea maneno mawili, mimi na 100 huko. Akiwa na 50, mimi na 500 huko. Kwa hawa niwezi.
Twende hapa mzee wa Utopolo. Ni faida gani ambazo umezipata kuishabikia Young Africans kiasi cha kwamba unaondoka saa 9 usiku kwenda airport? Ni kiasi gani umepata faida gani kuishabikia Young Africans?
Miaka ya nyuma nilikuwa sina faida yoyote, au miezi ya nyuma nilikuwa sina faida yoyote. Lakini sasa unajua Yanga ina masponsa, alafu kama nilivyokueleza kwamba kuna watu ambao wananifuatiliaga mimi tangia miaka hiyo kwamba ni mashabiki zangu, yani ni mashabiki wa Yanga, wengine sio mashabiki wa Yanga. Kuna wengine walikuwa hawaifuatilii Yanga, lakini wanavyoniona mimi kwenye media basi Yanga ikiwa anacheza au jambo lolote lazima ingie kwenye media, kwenye YouTube waweze kuniangalia mimi. Sasa wanasema kwamba kuna sometime kuna kuwaga kuna migogoro kwenye ndoa zao. Sasa kisikiliza zile panchi zangu zile, unakuta mwanamke kakaa kule kakaa kule, wanaangalia zile clip zile. Sasa mwanamke anacheka kule, mwanamke unacheka nini? Akamwambia bwana kuna jamaa lile anachekeshaga lile. Yani wanamaliza zile tofauti zao zile, wanasogea wanaanza kucheka.
Kwa hiyo unatengeneza ndoa za watu.
Kwa yani sasa hivi nimekuwa kama wanasema msuluhishi, wanasema kama Kofi Annan, si msuluhishi wa amani. Kwa hiyo sasa hivi na mimi najifananisha na Kofi Annan, yani msuluhishi wa amani katika ndoa za watu. Kwa hiyo wanasema kwamba uwaga tuokolea ndoa zetu Tumegombana, lakini baadaye tukikuona wewe basi ule mtafaruku ule unakatikia hapo hapo. Kwa hiyo uoga ananipongeza sema sisi wenyewe tulikuwa wapenzi, sio wapenzi wa mpira wala wa Yanga, lakini kutokana na wewe bwana umetufanya mpaka sasa hivi tunaishangilia Yanga, tunaipenda Yanga. Kuna watu wako Marekani, nikisema niwataje hapa tutakesha bure. Kwa hiyo naweza nikawashukuru kwa kile ambayo nakifanya. Miaka ya nyuma nilikuwa sina faida yoyote, kwamba nilikuwa nachukua hela zangu mimi mwenyewe mfukoni, kwamba naenda kuipokea Yanga au kwenye, lakini tangia nimekuwa maarufu na nimepata hawa watu wangu nani mashabiki zangu hawa, naweza nikasema masponsa wangu hawa, faida nazipata kiukweli. Nisiwe mnafiki, watu Yanga ikiwa ina
Jezi naona jezi mpya.
Unajua miaka ya nyuma kwa wale waliokuwa wananifuatilia, nakwambia mimi ukiona nimevaa, yani jezi tolewe izinduliwe leo, kesho nimevaa mpya. Ah wewe mpaka nasubiria zipungue bei ifike labda 5,000 huko.
Ilikuwa ngumu.
Yani mwisho, yani unakwenda mzungu na ni msimu wa pili kwenda kuzinduliwa jezi mpya, mimi nachukua ya msimu uliopita.
Ndio naenda kuchukua.
Yani uwezo ule kwa sina. Mpaka kuna mechi zingine Benjamin Mkapa alikuwa pale. Lakini sasa hivi tangia nimepata wale mashabiki zangu wanaweza wanalipia viingilio mechi za mikoani, sema kwa sababu kutokana na ile ya mwenzangu yule anasema bwana, kwa hali aliyokuwa nao mkeo sasa hivi wewe pumzika kwanza. Usimwache hivi. Kwa hiyo sasa za Benjamin Mkapa ananitupia mzigo, naenda kuangalia mechi hapo kwa Mkapa hapo au Chamanzi au Shamba la Bibi. Wanasema jezi zikinduliwa mpya, yani kizinduliwa hata saa 8 usiku.
Nenda kachukue.
Bwana umu. Na sasa hivi hata unapoona naenda uwanja ndege kule, watu wanasema boda boda mpaka uwanja ndege, tumesikia Yanga anateremka saa 9 alfajiri. Kutoka hapo kwako mpaka uwanja ndege shilingi ngapi? Kwamba bwana kwa sababu ni usiku, basi hapa boda boda kama 5,000 kwenda kurudi 10,000. Mtu anatupia mzigo hapo Marekani huko. Hata wengine wapo hapa hapa Tanzania hii, wapo Marekani, wengine Uganda, ni wa Kongo.
Mzee wa Utopolo mpaka Marekani.
Sasa hivi wako niko nao hivi hivi hivi. Wako Marekani, wapo wengine ni wa Kongo, wengine wa Tanzania, nchi tofauti tofauti, wengine wapo ugaibuni huko. Wanasema yani tusipokuona wewe kwenye media baada ya mpira kuisha tunaumwa si wengine. Kwa hiyo nako
Jezi hii ni 50,000, 50,000, 40,000, 50,000.
50,000. Unaiona hii? Sasa hii unaiona hii? Hii nilitumiwa na masponsa wangu wako Marekani, unaona wakasema lazima uvae Golden Nif. Jezi ya kimataifa Golden Nif ambayo alafu hii
Hii mzee wa Utopolo ni original kweli hii mzee wa Utopolo? Au
we kitu jinya tena hizi, na alafu mimi miaka yote sichukuliagi kwenye vibanda humu, lazima niende makao makuu. Na hizi kama sio wewe tulikutana siku ile, siku hizi zinaanza kuuzwa tu. Ilikuwa mechi kama kesho ya Al Ahly, mechi kama kesho jezi zikaanza kuuzwa leo. Unaona bana, nikaenda nikakwala na huyo bwana akanitumia pesa, akamwambia mabwana wengi wakanitumia mzigo original, ina majina, ina Djigui Diarra kutoka Mali, sijui Mzize kutoka Tanzania, sijui Pacome, sijui kutoka, yani jezi ambayo inazungumzia wachezaji katoka nchi fulani. Huyu bwana wakati sasa, wakati nazungumzia siku ile alinitumia jezi mbili. Unaona? Unaona bana. Akasema sasa alivyonitumia hizi jezi mbili hapa, Wismo. Akaambia lazima ung'ae. Sasa kuna mwamba mmoja naye yuko Marekani huko huko. Wakati nimeingia WhatsApp usiku sasa, akaambia bwana, nimekusikia kama umepewa jezi mbili, lakini mbona ndani ya za hiyo mechi za klabu bingwa zinatokaga jezi tatu, njano, nyeusi na kijani. Sasa mimi nataka na hiyo ya tatu niimalizie kabisa. Nikamwambia boss, zile za njano pale wanauza 90. Unaona bana? Akaambia hata kama ukauza milioni nataka ukachukua ya njano. Kanitupia mzigo. Kaambia lazima ukabebe na hiyo. Hey, akasema haiwezekani, lazima ukabebe na Golden Nif ya njano. Akantupia mzigo baba.
hii kitu original nayo?
Original. Hii sio photocopy sheke.
Ah, mzee wa Utopolo bwana, mzee wa Utopolo.
Haijatoka Manzese bwana wewe. Alafu sasa unaiona hii ina Yanga, yani humu kuna majina mpaka ya Kifaransa, ya Kichina humu.
Daima mbele nyuma mwiko. Kichina hii hapa inaiona hii.
Unaona bana, wanasema vijana wa Afrika, ndio maana inaitwa Young African, yani vijana wa Afrika. Ndio hii hapo unaona hii.
Vijana wa Afrika.
Wanasema vijana wa Afrika, unaona bana. Hapa wanakuambia vijana wa Afrika, Young African, Jesus African, yani wanazungumza ndio Kichina iko.
Na hii Kichina hii.
Ndio maana nakwambia sisi ni hatari shehe. Kwa
Sasa mimi nataka twende hapa, twende upande wa pili. Kwa nini wenzio unaita Simbirisi?
Nani wale watoto?
Kwa nini unaita wenzio Simbirisi? Mimi natokea Iringa na wajua Simbirisi.
Simbilisi wa mwenyewe, kama umemfuga simbilisi ni kamnyama kamoja, ni kadogodogo, lakini kutokana na ule ujanja ujanja ule ndio maana nikawaita simbilisi.
Mimi nawajua.
Na nimewaita ni simbilisi kanyama kadogodogo lakini kajanja janja. Kwa sababu nikiwaangalia magoli yao wa mabwana ni ujanja ujanja tu. Ni papatu papatu. Yaani wana mambo kama matatu ama manne. Yaani hao niliwaita simbilisi, wasipokufunga kiukinyemba uchawi basi wanakununua pesa kwenye mpesa. Yaani Simba mpira wa miguuni hanaga.
Na ndio maana kiona mpaka jioni jua linakwenda, aiza apige papatu papato, ongee na refa apate kipenati. Sasa nikaona haya mpira wao wa ujanja ujanja huu ndio namfananisha na yule mnyama ambaye ni simbilisi. Na ndio maana nikawaita hawa ni simbilisi. Ni mnyama mdogo. Kwa hiyo hawa wanawaita ni kamnyama ambako ni kadogo lakini ni kajanja kajanja. Kwa hiyo magoli yao yote na uchezaji wao wote ni ujanja ujanja tu, ni ujanja ujanja. Na hizi wewe kama unawafuatiliaga kwenye mechi, angalia mechi zao zote ni ujanja ujanja mwingi. Kwa hawa ndio maana nikawaita nini? Simbilisi. Lakini na hata sasa hivi unaona sasa hivi timu lao linabomoka bomoka.
Bwana,
Tumeona Chama kakimbia, tumeona Fili kakimbia. Una taarifa? Una taarifa?
Chama akapelekwa kwenye kamati ya nidhamu.
Kisa na mkasa, niambie ni nini?
Nidhamu mbovu.
Nidhamu ipi? Na wakati ukitaka wauzi watoto wa Mudi, ole wako kocha useme kwamba Chama ingii, alafu ashadundwa, alafu Chama yupo nje kwenye mechi ya Tanzania Prisons. Sivyo walidunduka na wajelajela kule. Mwisho wa siku sasa walivyoona muda unazidi kwenda, Chama hajaingia, yakaanza kurushwa mawe, wakaanza kuimba tunamtaka huyo Chama. Ule ndio mzimu wao. Leo unakuja kusema ana nidhamu kweli? Sasa mimi watoto hawa kwanza tushawaacha. Sasa hivi baada ya kumdunda zile tano, sasa hivi jiji limetulia. Sasa mimi namta mama kwa timu lile ambayo ameshona mama mchicha.
Ana hamna wewe. Chini ya Benchika.
Mechi ya kwanza kashona kijola, mechi ya pili kadundwa, mechi ya tatu kashona kijola, mechi ya nne kafunga shinda, mechi ya tano kashinda, mechi ya sita katoa sare na KMC. Sasa na timu humo. Sasa yule mchicha yule tukutane Mapinduzi, naenda kumgeuza kuwa spinach yule mimi. Sasa namba zangu, wadau wangu, msichoke.
Bwana, nikushukuru sana. Namba hii. Naam. Wape namba, wape namba.
Rais wa Wahehe wote Tanzania aka Semaji la kafu la kujitegemea. Namba zangu ni zile zile, niendelee kuwapa burudani. Pila wanasema wanakombea moto wa gesi tiba kwa mdomo, panchi za kufa mtu. Namba ya WhatsApp 0710 8 8 8 3 8 9.
Naam.
Hiyo ndio namba ya WhatsApp.
Una namba nyingine?
Alafu kuna namba nyingine hii unaweza ukatuma ukapiga kwa kawaida, aidha hata kwa maoni pia inasaidia. Niongeze nini kwenye panchi hizi, nipunguze nini kwenye panchi hizi. 0716 32 33 30, ngoja 0716 32 61 99.
Bwana, nikushukuru sana mzee wa Utopolo.
Kwanza niwashukuru hata nyinyi Ngwale TV. Unajua watu wengi wanapendaga sana tu unakutana Benjamin Mkapa, Shabana Bibi, Chamazi. Ila nikimuona mtu amekuja mpaka hapa nyumbani, unajua hapa tunazungumzia ule uhalisia. Kama nilivyokueleza maisha yangu nini na siko.
Bwana, nikushukuru sana.
Karibuni sana na nyinyi pia.
Asante sana.